Mamia ya wafuasi wa kanisa la New Life Prayer Center linaloongozwa na mhubiri Ezekiel Odero wameendelea na ibada ya Jumapili katika kanisa hilo licha ya serikali kulipokonya kibali cha kuendeleza shughuli za ibada. Barabara zinazoelekea katika kanisa hilo sehemu ya Mavueni, kaunti ya Kilifi, zilijaa waumini, biashara zikishamiri na baadhi ya waumini wakieleza kuwa na hofu ya polisi kutatiza ibada hiyo kutokana na kanisa kupokonywa kibali. Wameitaka hatua ya msajili wa muungano wa mashirika ya kufutilia mbali dhehebu hilo na mengine manne kama pigo katika imani yao. Baadhi ya waumini wameshinikiza kufanyika kwa majadiliano kati ya serikali na usimamizi wa kanisa la New Life ili kutatua utata uliopo.
Fungueni kanisa, fungueni kanisa. Kanisa tu lifunguliwe. Kama kuna makosa tukae chini. Kanisa tuko tayari kusikiza makosa yetu na tuelezwe jinsi tutakavyoendelea kuabudu Mungu.
Angalia hizi vitu zote hapa, hizi ni ajira na watoto wanakula kutoka kwa hii kanisa. Juu mtu akikuja kanisa, watu wamekuja watapata hiyo nini. So tunashangaa sana kama ni shida gani na kanisa kama lilianza mwaka 2019, eh? 1992 iko na kibali. So itakuwaje kibali tena hakuna? Ni protocol gani hii inatumika?
Hiyo vitu anawekelewa ni ya uongo, kwa sababu anasemekana anaua watu, hakuna mtu tumemwona hapa. Akianza tulikuwa hapa, hakuna mwili, hakuna nini, hakuna nini. Watu wanakuja hapa kusaidika, hawakuja hapa kufanyiwa kitu kingine. Mtu anakuja hapa akiwa mlemavu, anaponyeshwa hapo kwa hapo, akatembea na miguu. Tunataka ingine nini? Mtu anakuja hapa akiwa kiziwi, anaponyeshwa hapo hapo, akasikia. Tunataka ingine nini?
Mimi siendi kuomba shetani, naenda kuomba yule Mungu mwenye aliniinua kutoka pale nilianza zero mpaka sasa niko hapa. Niko na watoto wawili secondary, nalipia school fees na ni hapa hapa.